Na tukisalia kwa maadhimisho ya Jamhuri ni kwamba Rais William Ruto anasema serikali yake imejitolea kulinda pesa za Wakenya na kuwapa maendeleo na ufisadi. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Edna Munyei, Rais Ruto aidha anasema serikali imebuni nafasi za ajira kwa vijana kupitia teknolojia.
Kwenye hotuba yake wakati wa maadhimisho ya sherehe za 60 za Jamhuri katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Rais William Ruto anasema kwamba serikali tayari imesambaza takribani tarakilishi 23,000 katika vyuo vya kiufundi itakayowawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kutosha.
Act, which set out a framework to anchor the development of ICT hubs in each of the 1,450 wards in the country. I salute members of parliament for the partnership to expand our digital superhighway infrastructure to provide training opportunities and create thousands of digital job opportunities for young people across Kenya. County governments to jointly expand vocational training centers to accommodate ICT hub infrastructure so as to enhance the digital jobs footprint across Kenya.
Rais Ruto aidha amewahakikishia Wakenya kwamba ushuru wanaotozwa na serikali itatumika ifaavyo kuinua uchumi wa nchi, huku akiwapongeza Wakenya kwa kuwa wazalendo.
Daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu.
Rais vilevile ameziagiza taasisi za serikali kuharakisha mchakato wa kuwashtaki na kuwafungulia mashtaka watakaopatikana wakifuja mali za umma. Anasema serikali pia imetenga rasilimali za kutosha kwa idara ya mahakama ili kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora na Wakenya kupata haki kwa wakati.
And make justice a right of every Kenyan. To provide effective and efficient services to the people, we have enhanced resources available to the judiciary, promoted respect for its independence, and submitted to its authority in order to deepen our credentials as a nation guided by the rule of law. To complete this framework of institutions designed to safeguard and promote constitutionalism and the rule of law, our constitutional commissions and independent offices have evolved to discharge their
Kwenye hafla hiyo, rais pia ametangaza kwamba kuanzia Januari mosi mwakani, raia wa kigeni wanaotaka kuzuru Kenya hawatahitajika kuwa na visa, akisema kufungua mipaka ya nchi kwa raia wa kigeni kutatoa nafasi ya kuifanya Kenya kuwa mstari wa mbele kwenye ulimwengu wa mataifa mengine duniani.
Fearlessly and warmly welcome our visitors from near and far. This is not by accident. The scientific history account of early humanity is told by various archaeological sites in our country. In short, we are the first home of all humanity, and we joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. That Kenya is the home of humanity is a scientific fact that fills us with pride and underscores our rich heritage.
Wakati huo huo, Rais Ruto ametangaza kwamba wazee, mayatima na walemavu watapewa pesa zao katika vijiji vyao bila kuhitajika kusafiri mwendo mrefu kupata malipo ya Inua Jamii. Kuhusu kujikokota kwa mpango wa wanaostaafu kupewa malipo yao ya ustaafu, Rais Ruto anasema utaratibu husika umepunguzwa, kwani wanaostaafu watalipwa pesa zao katika kipindi cha siku 10 badala ya miezi 3 kama ilivyo sasa.
Ladies and gentlemen, our world and the good in it belongs to those who are not shy to embrace globalization.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.